Maeneo ambayo wazazi wamegoma hawataki kuchangia, na katika maeneo ambayo hayafanyi vizuri kabisa, hayafanyi vizuri katika hii kata ya Nyamunga, Nyamunga hawafanyi vizuri, Nyamtinga hawafanyi vizuri. Hizi ndio kata ambazo zinashika mkia wa watoto kuto kupata. Zipo nyingi. Mkurugenzi, ukitoka hapa wape ule mkeka, wape waheshimiwa madiwani ule mkeka. Lengo ni moja tu, turudi, twendeni kule kwenye zile shule. Nyinyi ndio mna wale wananchi, na imegundulika kitaalamu kuna matokeo chanya kati ya chakula, watoto kupata chakula na matokeo mazuri na ufaulu. Kwa hiyo ule mkeka, waheshimiwa madiwani, nendeni, nyinyi ndio mna watu. Na katika hii nimetoa maelekezo kwa maafisa tarafa wakishirikiana na nyinyi, nendeni tupate fursa ya kukaa na wazazi, kuwahimiza, kuwahamasisha. Lakini zipo sheria ambazo zinazofanya wazazi watimize wajibu wao kuhakikisha kwamba chakula, kila mtoto anapata chakula mashuleni. Hili nimesema nitalisisitiza kwa sababu ni jambo la msingi, ni jambo la kimkakati. Tunafanya kwa maslahi mapana ya watoto wetu. Hiki chakula hapewi mtu, hapewi mwalimu hata mara moja tu. Mtoto akipata, manake tunazidi kumjenga yeye na kumjengea uwezo yeye. Kwa hiyo hili jambo la msingi sana. Kwa hiyo nendeni mkasimamie ili watoto wetu waweze kupata chakula. Na hivi tuna kikao tena kingine, Mungu akijalia, cha masuala haya ya lishe. Ni jambo la kimkakati sana. Tumeitwa tena Dodoma kwa ajili ya kwenda kujadili swala hilo la lishe, na naamini ule mkeka ukitolewa pale, utakuwa wakianza wakisema kimkoa kiujumla tuko sawa sawa, lakini kama Mheshimiwa Rais akitoa mwongozo tujadili wilaya kwa wilaya, hicho kiashiria cha watoto kuto kupata chakula mashuleni kitatuvuta shati. Kwa hiyo Mheshimiwa madiwani, ni imani yangu kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake atalibeba kwa miguu miwili, atalivaa hili ili kesho na kesho kutwa tutoke kwenye hiyo alama nyekundu ambayo inaendelea kutuvuta shati. Yako maeneo ambayo tumefanya vizuri sana, lakini jambo lingine ambalo pia nilikuwa nataka nilisisitize tulivyokaa na wataalamu ni swala la vyoo. Bado hatujafanya vizuri. Yako maeneo ambayo kuna changamoto kubwa sana ya kaya nyingi wanajisaidia vichakani, ziwani. Sasa hili halina afya. Rudini pia waheshimiwa, nendeni mkatusaidie kusimamia na kutoa elimu na kutoa mwamko kwa wananchi waendelee kujenga vyoo. Na juzi wakati tumekaa pale, kwa mujibu wa tathmini, kata ambayo inaongoza na ambayo ilipata zawadi ni kata ya kwanza ni Mkoma. Mkoma ndio imeongoza, ya pili Korio. Lakini kata ambayo, na hii ni mwaka wa pili mfululizo, imeongoza kwa kutokuwa na vyoo ni kata ya Kirogo. Mwambia yule mtendaji, na tumetengeneza mikakati, nimemwelekeza mkurugenzi kwenye hizi, huenda ikawa labda wanaoneana haya, watendaji wanaoneana haya. Nimemwelekeza mkurugenzi na tutasimamia wakati wa kufanya operation wa ujenzi wa vyoo, awabadilishi, afanye rotation ya watendaji, awabadilishi vituo vya kazi, lakini ana uwezo amtoe mmoja hapa ampeleke sehemu nyingine ili aende akasimame kule kwa miguu miwili. Na nimewapa rungu, nimewaambia msimuonee mtu haya, kwa sababu mwisho wa siku hata yakiibuka magonjwa ya mlipuko tutakaoonyeshwa vidole ni sisi. Nendeni mkasimamie sheria ndogo, nendeni mkasimame, peleka watu mahakamani, pelekeni huko, la msirudi nyuma. Hayo ndio maagizo ambayo nimeyatoa. Kwa hiyo na nyinyi nendeni mkatoe elimu. Najua wananchi wengi wanaofanya hivyo huenda ikawa ni wapiga kura wenu. Jukumu lenu nyinyi kahimizeni na mkatoe elimu, lakini kwenye kuimplement, kusimamia sheria, muachie wale watendaji.
Kila mmoja kwenye nafasi yake ahakikishe kwamba tunajipanga vizuri, tunajipanga vyema, tunatoa elimu, tunahamasisha na kuhimiza wananchi wakajiandikishe, na ikifikia muda wa kupiga kura basi wapige kura kwa utulivu na amani. Hili ni jambo la msingi. Na kwa kuanza daftari lile la maboresho ya daftari la mpiga kura katika wilaya yetu ya Rorya naambiwa tutaanza tarehe 4 na mkoa wa Mara tarehe 4 mpaka 9, 10 kwa mujibu wa ile kalenda. Kwa hiyo na sisi kwenye kila kata kwanza tupate ile takwimu kwa mujibu wa sensa. Je, kwenye kata yangu waliojiandikisha ni wangapi? Lakini ni jambo zuri zaidi kama watakaojiandikisha wakiwa wengi zaidi kupitiliza ile sensa kuliko watu wakishuka pale. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, nendeni tukasisitize, tukahamasishe na tukaelimishe wananchi ili waweze kujiandikisha. Lakini wilaya ya Rorya iko salama, tunaendelea kusimamia masuala ya ulinzi na usalama ili maendeleo yaende. Bado naendelea kusisitiza, yako maeneo ambayo yanataka kuwa korofi kidogo, hasa na hususan kwenye swala la wizi wa mifugo. Naendelea kusisitiza, nendeni mkashirikishe wananchi kujenga mazizi ya pamoja, mazizi salama, lakini mkaimize wananchi kuwa na ulinzi shirikishi. Mimi kama msimamizi wa vyombo vya dola, kwa maana ya kamati ya usalama, tutaendelea kuhakikisha tunafanya doria na operation endelevu zisizoisha mpaka pale ambapo wilaya itakapoendelea kubaki salama. Kwa hiyo niwasisitize katika swala hilo la ulinzi wa mifugo tuliyokuwa nayo.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.